Mashindano yanayofuata ni mashindano ya kombe la shirikisho FA.
Watoto wawili, Michael Godwin mwenye umri wa miaka 14 na Junior Godwin
Mmejipangaje kuendelea kuishabikia timu yako na kuisupport Ulaya?
Naamini watacheza vizuri kwa sababu mechi tayari imemalizika na wameona sehemu ambapo mapungufu yalikuwepo, so nafikiri watayafanyia kazi na watafanya vizuri zaidi katika mechi hizo zinazokuja zingine.
mwenye miaka 12, mmoja akiwa amevalia jezi ya Simba, wakazi wa Kigamboni, wamepotezana na mama yao mdogo Semeni Charles.
Neno lolote la faraja kwa Yanga?
Yeyote atakayewaona tafadhali awasogeze katika mlango wa vioo eneo la VVIP na kuwakabidhi kwa walinzi.
Tu support timu, naamini itafanya vizuri zaidi katika mchezo ujao kwa sababu kuna mechi ya marudiano pia nafikiri, so tuendelee kuwa support, watafanya vizuri zaidi.
Watoto wawili, Michael Godwin na Junior Godwin, mmoja akiwa amevalia jezi ya Simba, wakazi wa Kigamboni, wamepotezana na mama yao mdogo.
Unawaambia kwa nyie msimu huu sasa hivi mmefikisha pointi 20, watani wenu
Kwamba
Yeyote atakayewaona tafadhali awakabidhi kwa
unawaambia kombe hili ni lenu, watani wenu wanawafuata nyuma wakiwa na pointi 18, nyie mna 20.
kwani anaongoza ni nani?
walinzi mlangoni geti la vioo.
Basi na uhakika
Young Killer, ukipewa nafasi ya kuchagua mchezaji bora wa mechi umpe tuzo, utampa nani?
mchezaji bora wa mechi, mimi naona wote wamecheza vizuri kwa kweli.
Ndio umepewa nafasi
The best kwa ambaye angefunga ndo angekuwa noma.
Wewe kama hajafunga ungemchagua nani?
Tunapenda kuwakaribisha kushuhudia michezo mbalimbali inayofanyika
Na wachagua wote, wote wamefanya vizuri. Kwa hiyo maana yake wote wako sawa.
Nakubali Msodoki.
inayofanyika Kushuhudia
Young Killer ni shabiki wa Yanga na kwa muda mrefu.
Una baya.
Yanga amekosa ubingwa kwa miaka mingi. Kwa Yanga hii unayoiona inaweza kutoa taji baada ya kukama miaka 6.
Pia TCC. Wote ambao wanaelekea TCC mnakaribishwa pia kushuhudia
Wako vizuri, wako vizuri. Tunaona mpaka sasa wako nafasi ya kwanza, so wana michezo mizuri.
Hata mwaka jana aliongoza.
michezo hiyo inaendelea pamoja na burudani na mambo mengine yanaendelea hapo.
Sasa mwaka jana na mwaka huu ni tofauti kidogo. Naona wachezaji wapya wengi wamekuja na wana energy za kutosha, so naamini watafanya vizuri katika mechi zingine zinazofuatia.
Karibuni sana.
Vipi, ni Yanga kweli au umemsingizia kwa sababu wewe Yanga bado
Kweli ushabiki wa Yanga. Umemsiliti.
Huyu Yanga si umeona?
Ah, kabisa.
Yuko Yanga huyo. So shukrani sana, tupo pamoja, tukutane mechi nyingine ijayo, au sio?